Kwa majina yangu mimi ninaitwa Judith Joseph Laiza, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya ya Longido mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, mimi kama katibu wa jumuiya hii ya wanawake nieleze mpango mkakati ambao sisi tumeweka kama jumuiya ya wanawake ndani ya mwaka 2021, ukizingatia huu ni mwanzo wa mwaka. Kama chama kilivyoelekeza, katibu mkuu Dr. Bashiru ameelekeza sasa kwamba chama pamoja na jumuiya zake zote zikite kwenye ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya serikali, ina maana kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi kama Umoja wa Wanawake wilaya Longido tumejidhatiti katika kipengele hicho kutekeleza maelekezo ambayo ametoa bwana mkubwa Bosi Bashiru. Tumehakikisha kuanzia mwezi wa 12 tumezunguka baadhi ya vituo ndani ya wilaya yetu, baadhi ya kata, baadhi ya vijiji kuhakikisha miradi inayotekelezwa na serikali yetu. Zoezi zima la utekelezaji wa ilani sasa hivi limebase kwenye elimu, kwa sababu huu mwezi ni wa watoto kuripoti mashuleni. Ukizingatia utawala huu wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, elimu imekuwa kwa kweli, elimu imekuwa na elimu imeongezeka kwa kasi kubwa sana katika jamii yetu ya Kimasai. Sasa hivi tunaona watoto wengi wanaenda shule. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya wanawake katika kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi inayotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya 5 ya Hapa Kazi Tu, tumeweza kutembelea vituo mbalimbali kujiridhisha na kasi hii ya Mheshimiwa Rais. Je, watoto wetu sasa wanapoenda shuleni hawapati vikwazo? Je, wanapata madarasa? Je, madawati yanapatikana? Kiukweli tuwapongeze sana viongozi wa serikali. Kwanza kabisa tuanze pongezi kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Rais mwenyewe amekuwa ni kiunganishi cha wananchi pamoja na wananchi wa maisha ya chini kabisa. Lakini pia Wizara ya Elimu, lakini pia viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya Longido. Tukianza na Comrade Mwaisumbe, jembe letu wetu wa wilaya, amefanya vizuri sana pamoja na mkurugenzi wake Dr. Jumaa Muina. Kwa kweli wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri. Ukija katika kituo cha afya cha Eorendeke pale kituo cha afya kimejengwa, kiko katika hatua za umaliziaji, lakini kituo ni kizuri sana, karibia maabara sasa inaanza nini? Inaanza kazi. Lakini ukitoka kituo cha afya Eorendeke ukienda ujenzi wa bweni wa madarasa pamoja na vyoo shule ya msingi Sinya, hiyo imeshamalizika kabisa. Yani bado vitu vidogo vidogo tu, mahitaji yale madogo madogo kama baadhi ya vitanda, baadhi ya nini. Lakini kiukweli tunawapongeza sana viongozi wetu wa serikali. Ukienda Tingatinga shule ya msingi pale Ngereani, bado ujenzi pale unamalizika, umeshafikia kama 75% na wenyewe sio mbaya. Tunatembelea kama wanawake. Ukienda ujenzi wa bweni kule Sinya, yenyewe imekamilika. Ukija VETA ambacho ni chuo kikubwa sana, kina majengo mengi, ina magorofa na ina majengo ya kawaida. Kiukweli ukifika pale VETA hata kutoka hutamani kutoka. Majengo ni mazuri, yamesimamiwa, fedha za serikali zimefanya kazi halisi. Sidhani kama pale kuna ubadhilifu, sijui, mimi sio mtaalamu wa fedha, lakini nahisi kwamba mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na viongozi wote wanaohusika, kazi pale ni nzuri sana. Jengo linapendeza, wameanza kupaua. Majengo yale ya gorofa yako katika hatua nyingine, majengo kama 10 zipo katika hatua za umaliziaji. Kwa hiyo kiukweli wilaya ya Longido mambo yako vizuri. Ukienda Mundarara na yenyewe bado ujenzi wa madarasa pamoja na matundu baadhi ya vyoo yapo katika hatua za umaliziaji. Lakini sisi kama wanawake tunaendelea kufuatilia kuona kwamba haya mambo yote Januari imeisha. Naamini kwamba tumeshakamilisha kila kitu, bado ni majukumu madogo madogo. Tukienda Flamingo Sekondari hivyo hivyo tunakimbizana. Ukija kituo cha afya Ketumbeine mambo yapo vizuri. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wanawake tumejipanga kila mwezi kuanzia mwezi wa 12 tunatoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya serikali na tunafuatilia kuona, je, watumishi wetu wa serikali katika ujenzi wa madarasa wamefikia wapi, nini bado, na sisi wanawake tunashauri nini, kwa sababu wanawake sisi ndio tuna uchungu, watoto tunawazaa sisi, mwanamke ndiye anabeba mimba miezi 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa elimu bure na sisi tunahakikisha ile miradi ya serikali ile inatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo na sisi kama wanawake jumuiya ya Longido tunatoa pongezi nyingi sana kwa viongozi wetu na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba hakika inafanya kazi nzuri sana. Majungu hayakosekani, vita haikosekani, lakini kiukweli kazi inafanyika. Kwa hiyo mimi niwape big up mkurugenzi Mheshimiwa DC, viongozi wote wa chama na serikali, tuendelee kufanya hivi hivi, na sisi chama tuko na serikali yetu kuhakikisha kwamba kipi kimefanyika, kipi bado, kipi kiko katika hatua ya umaliziaji. Kwa hiyo matarajio yetu sisi kama jumuiya ya wanawake, ndani ya mwezi wa pili mpaka mwishoni, wilaya ya Longido itakuwa shwari, vitu vyote vipo sawa. Wito wangu kwa watumishi wa umma, hususan jiografia ya wilaya yetu ya Longido ni ngumu sana, lakini wito kwa watumishi wa umma wa serikali yetu ya awamu ya tano ni waombe tu waendelee kuwa na moyo huu huu wa kufanya kazi. Kiukweli wanafanya kazi nzuri kwa kujituma, kwa kujitolea. Waendelee na moyo huu huu kuwatumikia wananchi, nao watapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Tunu Lemanga, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Longido na pia ni mwenyekiti wa makatibu kata Umoja wa Vijana wilaya ya Longido. Niko hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari kuwapongeza jumuiya ya wanawake kata ya Longido na wilaya ya Longido kwa ujumla kwa kuweza kusimamia mipango mikakati yao kila mara. Tunakumbuka kabisa jumuiya ya wanawake walianza katika kuhamasisha wanawake katika kutengeneza misingi ya wakereketo wa Chama cha Mapinduzi na walifanikisha. Tumeona kabisa walifanya kongamano la kutembeza picha ya Mheshimiwa Rais pamoja na bendera ya Chama cha Mapinduzi, pia walifanikisha. Hata kwa tunapoadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kwamba ile mipango mikakati walioipanga kwa miaka iliyopita wameweza kuifanikisha kwa asilimia kubwa, na hata mwanzoni mwa mwaka huu mipango mikakati ambao wameianzisha tunaamini kabisa wataifanikisha, kwa sababu jumuiya ya wanawake imeweza na imefanikiwa kutekeleza siasa safi ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kusimamia zile itikadi zake ndani ya chama kwa wakati. Na katika mpango mkakati wa mwaka huu tunaamini kabisa wilaya ya Longido kupitia katibu wa Umoja wa Wanawake jembe letu Judith Liza ataweza kusimama pamoja na viongozi wenzake wenye viti wa kata wa jumuiya wa kata zote ili kuweza kusimamia mipango iliyowekwa ndani ya chama. Vile vile ataweza kuwahamasisha wanawake wa wilaya ya Longido ambao kwa kweli wamekuwa na moyo sana katika kukitumikia chama. Ataweza kuwahamasisha ili waweze kutekeleza ile mipango walioianzisha kwa mwaka huu kwa wakati.
Hili swala lao la kuwa na utaratibu wa kukagua miradi na usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya chama na kutoa ripoti ya kila mwezi unalizungumziaje?
Nimeona ni wazo zuri sana ambalo wamelianzisha, kwa sababu hii itajenga hamasa kwa wale wote ambao wanasimamia miradi ndani ya wilaya ya Longido. Itajenga hamasa na ufuatiliaji wa vitu vyote ambavyo vinafanyika ndani ya wilaya ya Longido, kwa kuwa wataona kabisa kuna watu ndani ya jumuiya ya wanawake ambao wako tayari kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.